Dozen Selection.
Bila kupoteza muda, mimi naitwa Nixon George, wengi wanafahamu kama Kali, lakini ni kiongozi wa ubunifu na masoko kutoka SwahiliFlix. Tusipoteze muda mwingi sana, moja kwa moja naomba tuanze kile kitu ambacho kimetuleta, na kwa haraka haraka tu ni mkaribishe. Press yetu itagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ni ya Chuchu, ataweza kuzungumza everything ambayo ilikuwa imetokea na inspiration nzima, lakini baada ya hapo atarudi tena kwa ajili ya kufanya kitu kingine cha pili. Kwa hiyo kwenye kitu cha kwanza hiki itakuwa ni Chuchu ataweza kuzungumza kila kitu, lakini pia ataweza kumkaribisha mama yetu Khadija Kopa kuweza kuzungumza, then akisharudi ataenda sehemu ya pili ya press hii hapa. Chuchu, karibu.
Labda mimi sio mwongeaji sana, nadhani mnanijua. La nitaongea kiufupi tu kutokana na issue ya Playboy. Nadhani maswali ni mengi, waandishi wengi wamenipigia vitu kama hivyo. Kiukweli Playboy ni kitu ambacho kwanza ni true story, ni ukweli kabisa. Lakini kabla haijafikia kwenye huo ukweli, kwa ufupi tu ni kwamba nilitengeneza tamthilia ya Playboy kutokana na matukio ya watu wangu wa karibu, marafiki zangu. Kwa hiyo nikatengeneza hiyo kazi ikawepo. Lakini sikufikiria au sikuwahi kukaa na kusema kwamba siku moja na mimi itakuja kunitokea. Huo ni ukweli. Lazima niweke tu wazi. Kwa hiyo ndio ikatokea kama ilivyotokea. Baadhi ya matukio yapo ambayo yametokea marafiki zangu, na kuna matukio ndani ya hiyo Playboy yamenitokea mimi kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo labda nashindwa kuongea, yani niseme tu niweke tu hivyo ili naomba niishie tu hapo kwa sasa hivi. Lakini ni ukweli, ni kitu ambacho kime happen, kimenitokea mimi.
Okay, kabla hujaenda kutupatia inspiration ya project ambayo imetokana na story ambayo imekutokea, itakuwa ni vyema ukaweza kuunganisha na scenario ya wewe kuweza kumtafuta mtu kama mama Khadija Kopa ambaye yeye amekuja kukusaidia wewe kuweza kukupa mawazo na kuweza ku calm down, na ukisha ku calm down kuweza kwamba umetokewa na jambo alafu kumbe kwenye sitting, I mean kwenye store ulikuwa una series kama hii hapa. Kwa hiyo ungeweza kukaribisha naye Khadija Kopa anaweza kusema kitu alafu then tufanye kitu kingine.
Okay. Kwanza kabisa naweza kusema asante mama, nashukuru. Asante sana. Kwa sababu nilikuwa kwenye hard time sana, nadhani wewe unajua ukweli. Lakini umeweza kunisaidia. Kwa sababu kiukweli the way ilivyonitokea nilishindwa. Hii kazi ilikuwepo kitambo tu. Na nashukuru pia SwahiliFlix kwa kuweza kuichukua, ilikuwa tayari, washaipenda, washaiona. Lakini ikiwa tuko katika mikakati ya kunanika, nitokea hiyo hali. Kwa hiyo nikashindwa, nikamwambia mimi siwezi kufanya kitu chochote kwa sababu unaona vitu vinashabiana kama unavyojua. Lakini nilipata maoni mengi sana. Nashukuru watu walinipigia simu, mashabiki wangu wote nawashukuru, watu simu nyingi ziliingia, watu wangu karibu, watu wengine sikuwahi kuwa nao karibu, walinipa moyo, walinishauri. Kwa hiyo nikamtafuta mama, nikaongea naye. Mama ni mtu wangu wa karibu sana, kwa sababu mimi tu siwekagi vitu vangu wazi, lakini ni mama, ni kama mlezi wangu na mimi pia, ukiachana na mambo ya sanaa yetu. Kwa hiyo amenishauri, nimeweza kurudi kwenye nomo na maisha kuendelea. Asante sana mama, hii ni shukrani kwako. Asante sana SwahiliFlix. Yes. Mama karibu, naomba ongee machache.
Mimi kama mama wa taifa najiita mwenyewe. Kwa sababu wasanii wote takriban wananiita mama yao. Wasanii kidogo tu ambao hawanikaribii mimi kuniita mama, labda wananiita dada, lakini takriban wasanii wengi mimi ni kama mama yao. Na mimi kwa kuwa ni mlezi na nina watoto na najua maisha jinsi yanavyokwenda, mwanangu Chuchu na jina sasa nimekwisha kuja kushabiana na mwanangu mwenye Chuchu wenyewe, nickname ya Chuchu mwanangu alompa Rais Magufuli Chuchu, naye Zuhura hiyo Chuchu na Chuchu washakuwa ndugu. Akanieleza matatizo yake na jinsi anavyokata tamaa, nikaanza kumweleza kidogo kidogo, kumwelimisha dunia inakuwa hivi na hivi na hivi. Hatupendi kuweka maneno tuliozungumza kwenye hadhara ya watu, lakini nikamwelimisha na naona mwanangu Nilipoona amekata tamaa, amezidi kunifuata, nikamuelezea zaidi. Juzi pia akaja nyumbani akashinda pale, tukazungumza kwa muda mrefu, tukapeana mawazo kwa muda mrefu. Nashukuru baada ya kuondoka pale alikuwa akishafahamu na akaanza kupata moyo zaidi, akaanza kusema kuwa anataka kufanya press conference. Nikamwambia na mimi nitakuunga mkono, nikamwambia endelea na kazi zako, sababu haya ni mambo ya dunia, yanapita na yanakwisha. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kuja duniani kupata matatizo. Kupata matatizo unatakiwa usiyaweke matatizo, kwa sababu maisha bado yanaendelea. Kwa hiyo matatizo yanatakiwa yatatuliwe. Madamu uwezo wa kutatua matatizo upo, yatatuliwe. Mtu usiweke stress mpaka ukataka kujijonga, ukaacha kufanya shughuli zako na ukaacha kufanya kazi zako. Kama hivyo. Labda kama kuna mtu anataka kuniuliza swali. Okay. Inaonekana hamna maswali. Asante.
Okay, sioni sababu ya kuweza kuongea vitu vingi sana kama tayari.
Naweza kusema tu kwamba naizindua rasmi tamthilia yangu ya Playboy ambayo itakuwa inapatikana kwenye app ya Swahili Flix. Kwa hiyo kwa ambaye haja download anaweza kudownload na kupekua, ataiona hiyo. Kwa hiyo nadhani ataona mengi sana, ataona vitu vingi sana ambavyo vime happen kupitia mimi, kwa sababu maswali nadhani atakuwa ni mengi. Kwa hiyo siwezi kuelezea vitu vingine, siwezi kuvielezea. Nilitamani nifanye reality, lakini sasa ikawa tayari kuna kitu ambacho kinaonyesha tayari uhalisia wa kitu. Na pia kuna wasanii wengi tu kama namwona Waridi hapa pia ni mmoja wapo ya wasanii ambao wapo ndani ya Playboy. Nadhani wengi wenu mnamjua, na kuna wasanii wengi au ambao wapo kwenye cover na zaidi. Kwa hiyo labda niseme nimeizindua rasmi tamthilia ya Playboy, karibuni sana.
Umesema kwamba series ya Playboy ina relate na maisha yako ambayo unayapitia kwa sasa, si ndio? Na kwa siku za karibuni kumekuwa na caption nyingi sana kwenye posti za baba wa mtoto wako. Kwa mara mwisho aliposti nafikiri aliandika mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Je, kwa namna yoyote zile captions zinahusiana na mahusiano yenu? Swali la kwanza. Swali la pili, yani kwa sasa mkoje kwenye mahusiano yenu? Mmeachana au bado mko kwenye mahusiano? Mko kwenye mahusiano na nini kinaendelea kati yenu?
Kuhusu swala la caption ya yeye, kiukweli siwezi kuizungumzia kwa sababu sijui amefikiria nini na yeye ndo aloandika. Kwa hiyo swali nahisi nitamhusu yeye mwenyewe, siku kutana naye mnaweza mkamuinterview akalijibu. Kuhusu kwamba tupo au hatupo, pia kwa sababu nimeshaingiza of course nilishirikisha kwenye media kutokana na mimi kwanza ni kioo cha jamii na mimi naelimisha, kwa sababu mimi nikiwa wazi inamaanisha nitawasaidia wengi sana, na ndio maana mpaka nilipofika situation ya mama niliweza tu kuweka wazi kwamba jamani, nilivyozidiwa nilihitaji mtu wa counseling, watu walinishauri wengi, simu ziliingia nyingi, lakini mwisho wa siku nikamfuata mama nikaongea naye. Kwa hiyo nihitaji mtu mzima, najua sasa nahitaji mtu mzima, sababu mpaka mtu nafikia stage hiyo ni kwamba labda nishaongea na mama, wazazi wangu, wazazi wake, yani nishapitia situation nyingi ambazo siwezi kuziweka wazi, kwa sababu sio kila kitu lazima niweke wazi. Mimi nimeweka kwa ajili ya kuelimisha tu kwamba jamani, napitia situation hii na nimezidiwa, sababu sisi tunazidiwa. Kwa hiyo siwezi kuelezea kwamba tupo au hatupo. Naomba tu likae tu hivyo, vitu vinavyozidi kwenda basi watu watajua tu kama kuna.
Sasa uone kama bado unatuacha kwenye dilema, tuelewi yani uko upande upi?
Jimbo liko wazi.
Yani jimbo liko wazi, watu wanaruhusiwa kugombea ama?
Nadhani kitu kikifikia muda wake, nadhani kila kitu kitakuwa wazi, kwa sababu sisi maisha yetu huwa hayafichiki sana. So unaona hata mimi sio mtu wa kuweka vitu vyangu sana wazi, lakini imefika muda watu wanajua, saa nyingine inakuwa hivi, inakuwa, umenielewa? Kwa hiyo yeah, tuone tu tutafikia. Mimi siwezi kuenda kwa sababu ni kitu kimeni happen nikiwa nipo kwenye mahusiano na babake Janet. Kwa hiyo siwezi kumchukua mtoto mwingine ambaye babake ni mtu mwingine na sipo naye kwenye mahusiano. Na ndio maana nikasema nimekubali kwamba ni kitu ambacho kime happen, ni ukweli. Yaani hicho nimeamua tu kukiweka wazi. Yes. Kwa sababu sasa hivi hata kama nina future nyingine, lakini tayari nina future Janet ambayo ndo niko nayo kwenye mahusiano.
Umesema hapo kwamba kwenye mahusiano yako umepitia vitu vingi sana.
Ndio.
Mimi ningependa kujua kitu kimoja katika mahusiano yako, umeshawahi kupigwa labda?
Hapana, ila nilitaka kujibu. Yaani ilikuwa inataka lakini haijawahi kutokea kujibu. Hajawahi.
Ilikuwaje?
So sidhani kama ni muhimu sana kwa sababu sometimes shit happens. Sisi ni watu ambao tuko kwenye mahusiano, mnatokea ni tunaenda sehemu mbalimbali, kwa hiyo tunaweza kukwazana. Sio kama eti mimi kwamba tunakaa tu hatugombani, hapana. Vitu vina happen. Kwa hiyo ilikuwa tu inatokea lakini hajawahi kunipiga. Sawa.
Wakati umeposti sakata lako, yakaendelea mengi kwa mtandaoni, hasa tukamwona naye Ray naye akaja kuna caption fulani akaandika kuhusiana na haya mambo ya kuchitiwa. Yaani watu wakalenga, je, ni attention mmekatengeneza hii kwa ajili ya hii tamthilia ama kuna mengine yanaendelea ndani ya maisha yenu wewe na Ray ambaye ni baba mtoto wako?
Caption gani labda? Sababu leo na caption nyingi. Nadhani mimi kama mnavyojua siwekagi vitu vyangu wazi, ni kitu ambacho nadhani sina uhakika nacho. Hata yeye kimempa shock kwamba kutegemea kwamba siku naweza nikafanya kitu kama hicho au nikaweka kitu changu wazi. Kwa hiyo mimi as binadamu sasa hapo najiondoa ChuchuHans nini, nilihisi kama pia amenijibu kwa kipindi hicho ambacho nilikuwa bado sijapata, sijaongea na mama. Kwa hiyo mimi binafsi nilielewa hivi. Sasa sijui nyewe wenzangu mtaelewa vipi. Kwa hiyo tuichukulie kama tutakavyoelewa, kama alijiwekea tu mwenyewe kutokana na series yake sawa, kama alinijibu mimi basi pia kwa Allah nashukuru.
Na kama alikujibu, kwani kuna mazingira hayo yaliwahi kutokea kwa nini?
Ngoja niongezee kitu hapa.
Haya.
Mimi baada ya kuzungumza na Chuchu akajisikia vizuri alipokuja nyumbani jana. Swali hilo lako wewe, ndio maana nikasema ngoja nije niongezee. Alinipigia Sudi Shilawadu akaniambia kama Chuchu ana wivu sana. Na binadamu kuwa na wivu na mpenzi wake ni kitu cha kawaida. Sisi katika dini yetu tunasema mwanamke au mwanamume asiokuwa na wivu hata thawabu anakuwa hapati. Haiwezekani kwa mumeo usimuonee wivu au mkeo usimuonee, hicho kitu hakiwezekani. Labda hilo liwe karatasi. Kwa hiyo labda sijui, lakini mwanangu maana wasema msema peke ni mshindi. Sasa sijui kana wivu wa kupindukia, maana kuna ule wivu wa kupindukia unakuwa karaha. Lakini kuna wivu wa kikawaida, lakini wanaume wengine hawapendi, anataka afanye mambo yake. Ukiona wivu anahisi kama labda unambarabana. Sasa sijui ni kipi, lakini aliniambia kama Chuchu ana wivu. Nikamwambia kuwa na wivu ni kitu cha kawaida. Sema labda sijui anataka kuolewa mke wa pili, hataki, sijui yeye atakuwa mke. Kwa nahisi hilo swali lako limeingia huko kwenye mambo ya wivu. Anaonekana bibi ana wivu kwa Ray. Kwa hiyo hiyo ni mambo ya kawaida.